Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hii tunaiita the good news kwa Harmonize, the good news kwa Konde Gang, the good news kwa wale ambao wamekuwa ni mashabiki wa kindakindaki kwa Harmonize. Unaambiwa Harmonize amezidi kutesa right now. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi mitandaoni mbona watu tutamkoma mara baada ya kuweza kuachia nyimbo yake ya The Bedroom, kila mmoja alikuwa anasema bonge la ngoma, huu wimbo ni lazima utafungiwa tu wimbo, kwa sababu unaonekana kama vile umevuka mipaka fulani hivi, mbona kama vile unaonesha vyupi sana. Watu wakawa wanasema unaonesha nguo za ndani sana, chupi chupi chupi, ni vitu ambavyo vinaonekana. Nikasema HAS_BILLION da say bwana, hii kweli inaweza ikapelekea Harmonize aweze kufungiwa, kwa sababu sio kawaida yetu kuona mambo kama haya mitandaoni bwana. Inakuwaje? BASATA wako wapi? Watu wakawa wanasema mambo mengi sana. Of course hata mimi nilivyoiangalia ile video mwanzoni kabisa nilisema Afrika tumebarikiwa kuwa na warembo ambao wamejaliwa kuwa na maumbile makubwa ama maumbile yenye uwezo wa kuwa na mvuto wa hali ya juu kiasi kwamba mpaka wasanii wetu wakashindwa kuvuka boda na kuamua kuwatumia wao kama sehemu ya mavideo vixen ambao watakuwa wanatumika kunogesha kazi zao. So ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo pia as nilivyoiona mwanzoni nikasema ni kweli kabisa. So kwa nini tuende nje tukatumie dola, madola, mapesa mengi makubwa kuweza kuwahitaji video vixen ambao kwanza kuwapigia simu na kuaga ni kazi sana, lakini pia kuongea nao kwa sababu wanatumia lugha zingine, unakuta mtu anatumia lugha ya Kifaransa inakuwa ni mbinde ya pili. So ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo watu tukawa tunajiuliza why this. Lakini sasa kitendo cha kujitokeza mrembo Nicole, anajiitaga Nicole Bell, Sweet Bell, kitendo cha yeye kuweza kujitokeza na kuwa na lile umbo kikafanya watu wengi kuweza kumtazama kwa jicho la kipekee zaidi. Nadhani kama mnakumbuka pia HB Media tuliwasogezea habari za mrembo ambaye alikuwa anatoka na mchezaji kutoka Man City, lakini pia mchezaji mwingine kutokea nchi za wengine. Ilikuwa ni tetesi hapo mwanzoni na hakuwa mwingine, alikuwa ni Nicole. Sasa kitendo cha yeye kuweza kuonekana HB Media na habari hizo, watu nadhani mpaka Konde Gang pia waliweza kupata hiyo habari, wakasema sasa tuna kifaa kama hii. Watu wakawa wanajiuliza mambo mengi sana. So Harmonize pia kama ameipata hiyo habari akaitumia pia kama fursa ya kuweza kumtumia kama moja kati ya watu ambao anaweza akawatumia pia kwenye video zake. Sasa kitendo cha Harmonize kuweza kumwona akamweka kwenye video ya The Bedroom, video ambayo imetengenezwa na Harmonize chini ya usimamizi wa Justin Campus kutokea nchini Afrika ya Kusini. Harmonize kitendo cha kuweza kumtumia, mafanikio ya kimuziki yamekuwa ni makubwa sana kiasi kwamba kila mmoja ambaye alikuwa anapata time ya kuweza kuitazama ile video aliweza kuappreciate, na haikuwa tu kuappreciate, video imemletea mafanikio makubwa kiasi kwamba imepigwa kama namba moja kwenye media nyingi sana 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 nchini Tanzania. Na miongoni mwa sehemu ambapo video hii imeweza kuonekana ni kwenye moja kati ya vyombo vya habari ambavyo sasa hivi vimemchukua Harmonize mazima, vinamtumia kwenye promotion na sehemu zingine nyingi zaidi. Katika kuhakikisha kwamba Harmonize wanamtumia ipasavyo kwenye mambo yao, wameweza pia kumsogeza kwenye chati za nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwenye media yao. Unaambiwa Harmonize ameweza kufanya kufuru kwenye chati ambao amekuwa akifanya kipindi ambacho amekuwa kikiendesha kipindi ambacho kinaenda kwa jina la Karata wiki ya 12. Harmonize ameweza kushika nafasi kama msanii pekee ambaye ameweza kuingiza nyimbo zaidi ya moja na nyimbo zote zikiwa zimetoka kwenye albamu yake ya kwanza kabisa ambayo ameiachia. Ameingiza nyimbo zipatazo tatu. Ameingiza Bedroom, ameingiza Hujanikomoa, ameingiza Fall in Love. Nyimbo zote tatu kwenye top 20 ameweza kushika yeye. Nyimbo ya kwanza akiwa anaishika Harmonize inayoenda kwa jina la Bedroom.
Nyimbo ya pili ikiwa inaenda kwa jina la Haujanikomoa ikiwa imeshika nafasi ya pili. Nyimbo ya tatu ikiwa inaenda kwa jina la Gusanisha, ambayo hii imetengenezwa na Jinako featuring Mawasama, inaitwa Gusanisha Hasi na Chana. Yani wao wanaita Gusanisha, lakini ukiingia ndani unakuta ni Gusanisha Hasi na Chana. Ni wimbo ambao umetengenezwa na unamilikiwa na hao watu. Umetengenezwa chini ya usimamizi wa Jinako ukimshirikisha Mawasama. Wote wana move na hizo nyimbo kwa namna ambavyo pia wewe unaweza ukawa unanisikia HAS-BILLION. Wimbo mwingine unaenda kwa jina la Aya, AYA Aya, wimbo ambao umetengenezwa na unasimamiwa na marioo, nao pia umepata airtime ya kuweza kuingia kwenye chart ya Karata wiki ya 12, chart ambayo inasimamiwa na EFM Media ambayo imemchukua Harmonize mazima kwenye karibia kila jambo ambalo atakuwa analifanya. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Kata Remix. Kama ulishawahi kusikia, ni wimbo ambao umekuwa ukifanya vizuri sana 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 sana. Na huu ni wimbo ambao umetengenezwa chini ya usimamizi wa Ommy Dimpoz, lakini huu ni remix mashup fulani hivi ambayo imetengenezwa na Ommy Dimpoz featuring Khaligraph Jones, Nandy na wasanii wengine pia. Lakini pia wimbo mwingine ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Suzana ambao umeimbwa na Sauti Sol, ambao hao pia ni moja kati ya nguri wazuri, waimbaji wazuri sana kwenye tasnia ya burudani Afrika Mashariki. Nao wamepata airtime ya kuweza kuimba wimbo kwa namna ambavyo wameimba. Then Hasbio nilivyouona huu, ningesema huu ni wimbo kwa ajili yenu nyinyi ambao mmekuwa mkitune in kupitia HBTV ili mfahamu ni nini ambacho pia kinaendelea zaidi mitandaoni. I like it. Darasa featuring Shoma Dolls ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zimefanya vizuri nazo zikasogezwa pia kwenye hiyo chati. Lakini bila kumsahau pia moja kati ya waimbaji wazuri Mandojo, wimbo unaitwa Cheche, amerudi upya, amerudi kwa spidi nyingine ambayo hakuna ambaye alitegemea kwamba angerudi kwa namna kama ile. Nao pia ni wimbo ambao umepata airtime ya kuweza kuruka live kabisa kupitia kwenye hicho kipindi cha Karata ya wiki, wiki ya 12, wakiwa wametembea kwa namna kama hiyo. Daniela, wimbo wa AY, moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana. Then Harmonize akaja pia kukaa hapa na wimbo wa Fall in Love, wimbo ambao pia umepata airtime ya kuweza kuwa moja kati ya nyimbo nzuri. Hasbio nikapata airtime pia kuweza kuja nao hapa ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Hivi ndivyo ambavyo habari zinaendelea kujitokeza, ndivyo ambavyo pia Harmonize anazidi kushika kasi zaidi mitandaoni, kama ambavyo pia wewe mwana HAS-BILLION umeweza kunisikia live kupitia hapa HBTV. Lakini kuna nyimbo pia nyingine ambazo zimeendelea kufanya vizuri, kwa mfano Kisulisuli. Hivyo na ufahamu wa wimbo ambao umetungwa na mzee wa Bwaxi unaenda kwa jina la Kisulisuli. Lakini pia Maasai, Chidoman Fichi, Dole Saxi, Kibenten, Tamimu, Nimekamatika, Taha Fichi Yankira pamoja na Mama wa Harmonize. By the way, nilikuwa sijauona bwana. Harmonize pia ameingia hapa. Mama, wimbo ambao umeshika nafasi ya 15, Harmonize akiwa anazidi kutesa zaidi kwenye hii chart, akiwa ameingiza nyimbo zipatazo 4 mpigo, wakati wengine wameingiza nyimbo moja moja na wengine hawajapata airtime kabisa kuweza kupata airtime ya kuweza kuingia pia kwenye hii chart ambayo wao wameiandaa live, na Harmonize akawa amekuja kuitawala kama ambavyo pia ameweza kujionea. So ni ukubwa ambao Harmonize anazidi kudhihirisha kwenye industry ya burudani nchini Tanzania, akiwa kama msanii ambaye anachipukia, lakini msanii mwenye kasi ya 4G kama ambavyo pia ameweza kujionea wenyewe namna ambavyo amezidi kufanya. Hiyo ndio habari kubwa zaidi ambayo nimeipata right now. Nikasema hii ni kwa ajili ya Johannesburg live kwenye platform ya HB Media ili uweze kufahamu ni nini ambavyo vinajiri zaidi duniani kote. Nikusisitize ya kwamba kazi yangu mimi ni kuhakikisha hakuna habari ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha pia umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kujipatia update zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Right now mimi naomba nikuache, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kujipatia update zingine ambazo zitakuwa Zimejitokeza. Amount.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.